Mambo vipi Abby Chami?
Poa.
Unajisikiaje leo umekuja kushiriki shughuli ya Diamond Platnumz, mtu wako wa karibu ambaye mara nyingi anakushauri na unashare vitu mbalimbali?
Yeah, nimejisikia it was very exciting. It's a huge honor kwa hapa kwa sababu the event ilikuwa kwa invitee only. So just to be a part of it and to just be here, it's a huge honor as well kuweza ku just witness all the great things that Diamond is doing for Tanzania and creating more opportunities for young people and just being an inspiration. It was great, yeah.
Amefanya jambo kubwa kufungua kampuni ya kubeti. Tumeona makampuni watu wa nje mara nyingi ndo wanaweza kufanya hivi vitu, lakini yeye amefanikiwa kufanya. Hii ni picha gani kwa vijana na inatupa inspiration gani?
Yeah, I think inaonyesha kwamba mtu tu ukiwa na bidii na ukifanya kazi sana sana sana, just be really determined and hardworking, that you can accomplish great things. Kwa sababu kitu ambayo mimi binafsi najifunza kutoka Diamond ni kwamba ni mtu ambaye anachapa kazi sana. Yani he really works hard, ana bidii sana, and that's why he's able to accomplish everything that he has. Na anaonyesha sio tu wa Tanzania lakini kila kijana kutoka Afrika Mashariki lakini pia Africa as a whole kwamba as a young African you can do absolutely anything that you set your mind to doing, and he just set the standard really high for all of us. Yeah.
Anyway, ulipata nafasi ya kuonekana kwenye kituo kikubwa Marekani. Hebu tuambie kidogo imekupa experience gani, lakini pia imekufungulia milango gani?
Yeah. Ilikuwa nzuri sana. It was a great experience. It was really fun. Na I think in terms of milango that were opened, niliweza kuongea na Kelly mwenyewe. Niliweza kuwa connected naye na timu yake nzima Marekani. Nimeweza kupata like nimeweza to meet a lot of new people ambao wako kwenye industry ya muziki, which is my industry that I'm working in. Ambayo now we're in communication and planning to work together in the future. Kwa hiyo namshukuru Mungu for that really good opportunity. Yeah.
Tulikuwa na Dubai, eh?
Yes.
Ile ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni Dubai Expo 2020 ambayo it's a huge, like, I don't even, sijui nisemaje like kwa Kiswahili, but yani ni kama it's an event lakini ina last kutoka Oktoba mwaka huu mpaka February mwaka kesho. Na yeah, I was able to go there kwa sababu ilikuwa siku ya watoto duniani, na mimi kama balozi wa UNICEF ambayo ni shirika kubwa sana ambayo inatetea haki za watoto, siku ya watoto duniani ni like siku kubwa sana kwetu. Kwa hiyo nilienda pale ku represent UNICEF Tanzania kwa kuimba wimbo and just kuongea kidogo kuhusu my vision for the future for every child.
Tunajiuliza mashavu kama haya makubwa sio mchezo, napata vipi?
Yeah, sijui mimi mwenyewe hata Kelly Clarkson sijui alinipata wapi, nilipata tu email na Instagram nilikuta alinitumia message. Sijui, na I guess wanaona tu labda kwenye ma social media and wanani text. Yeah.
Abby Chami, so far umeachia kazi, imefanya vizuri, pata mapokezi makubwa. Umeonaje mwitikio, mapokezi na mpaka sasa hivi na tutegemee chochote baada ya hiyo?
Yeah, namshukuru Mungu sana, mapokezi yalikuwa mazuri sana. Na yani imenipa pia motisha ya yani kuendelea kutoa kazi zaidi. Yani watu wamependa, sasa ninasema okay, lazima nifanye nyingine. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya sana session studio, I'm working on some songs na karibuni a really big project will be coming out soon.
Umefanya collab pia na Stay, umekuwa kwenye party ya EP ya New Chui ya Rayvanny. How was experience, lakini pia tutarajie pengine kuna video na nini na kazi nyingine zaidi kati yako na wao, hususani lebo ya Next Level Music.
Yeah, experience ilikuwa nzuri sana. Rayvanny ni mtu ambaye he's really fun to work around. Kwa hiyo studio sessions na all of the just everything leading up to the song was really really exciting and really fun. And yeah, tunafanya video karibuni, ndo alikuwa actually anaongea na director kama just last week. So hopefully soon itatoka karibuni and you guys will be able to see that. Yeah. Asante. Thank you. Thank you.